إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu wa Kiislamu, kama ninavyoihusia nafsi yangu kujitahidi kwa uwezo wetu wote kuwa na takwa. Na nimezitaja aya tatu, aya ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika hutuba zake karibu zote au kama si zote. Aya zote hizi zinasisitiza mtu kuwa na takwa. Tafsiri moja katika aya hizo ambazo zinasema: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuweni na takwa, kwa maana an taf'alu bima amarakum Allah wa an tajtanibu fima nahakum fi adh-dhahir wal batin, kwa maana kwamba mjitahidi kwa uwezo wenu wote kuyafanya yale ambayo mmeamrishwa na kujitahidi kwa uwezo wenu wote kujiepusha na yale ambayo mmekatazwa kwa siri na kwa dhahiri, mnapokuwa mbele za watu na mnapokuwa peke yenu, mnapokuwa mbele za watu ambao wanakujueni na mnapokuwa sehemu ambazo watu wakujueni, basi yote hayo mjitahidi kufanya mema na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Hii ndio takwa. Waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno ambayo yako sawa, kwa maana yanakwenda sambamba na Qur'ani, yanakwenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yanakwenda sambamba na sheria zote za Kiislamu. Waqulu qawlan sadida, mkifanya hayo basi yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, mkifanya hayo Allah subhanahu wa ta'ala atatengeneza amali zenu. Kwa maana ukijitahidi kusema ukweli na kuwa na takwa na kusema maneno ambayo yako sawa, basi Allah atatengeneza amali zenu za amalu salih, na vile vile atakusameheni dhambi zenu. Waman yuti Allah, na yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtii, yule yote ambaye atamtii Allah na mtume wake, fakad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefanikiwa mafanikio makubwa kabisa. Hapana mafanikio zaidi hapa duniani kwamba mtu kuweza kuwafanya yale ambayo Allah akamwamrisha na kuweza kujiepusha na yale kukataza. Mtu yeyote yule ambaye anaona yale ambayo Allah anamwamrisha hawezi kuyafanya ya faradhi na bado kwenye maasia, basi ajijue, hata kama ni milionea, hata kama awe na cheo, hata kama awe na heshima kiasi gani, basi ajue hana mafanikio. Siku zote tunasema na tunaendelea kusema mafanikio duniani ya mtu kuwa na nyumba nyingi, wake wengi wazuri, watoto wengi wazuri, ni muakkat, ni temporary, ni ya mpito. Mafanikio hasa, waman zuhziha ani nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, yule ambaye ataepushwa na moto akaingizwa katika pepo, huyo ndio alifanikiwa.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na haijakuwa maisha dunia isipokuwa starehe za kudanganya. Ndugu zangu Waislamu, baada ya mukaddima au tangulizi huu, ningependa kuzungumza kwa kifupi arriba fi al-asr al-hadir, riba katika wakati tuliokuwa nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yatiyanna ala nasi zamanu la yabqa ahadun illa akila riba wa man lam yakulhu asabahu min ghubarihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba kaona, anasema itakuja time, anaapa na kisha itakuja time kwa watu kila mtu atakula riba, la yabqa ahad, hatabakia yoyote isipokuwa atakuwa anakula riba. Wa man lam yakulhu, na yule ambaye hali riba, asabahu min ghubarihi, basi atasibiwa na vumbi lake. Kwa maana ima atashuhudia, atatia saini, au atasupport, au ataona pasina kukemea, au yeye mwenyewe atakula. Ni hatari sana, na hamna dhambi katika Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliitangazia vita isipokuwa dhambi ya riba. Katika aya 278 ya Surat al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye, enyi muamini, wacheni yalobakia katika riba ikiwa kweli mnaamini. Mshakuijua riba nini, mshakuifahamu, lazima muache. Fa in lam taf'alu, Allah atahadharisha, anasema ikiwa mjafanya hivyo, fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, basi mnatangaza vita, mnatangaza vita kwa Allah na mtume wake. Leo hapa tukiambiwa kwamba Uingereza au Marekani au Ufaransa inakuja kushambulia, halali mtu hapa, itakuwa kila mtu kwenye tension, hofu hali ya juu. Seuze mtu atangaze vita kwa khaliqu samawati wal ardhi lahul mulku, kwa yule ambaye ameumba mbingu na ardhi na ana ufalme wote, ana nguvu zote. Anasema fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wala tudhlamun, lakini kama mtutubia basi mtachukua ile capital, hamtudhulumu wala hamtudhulumiwa. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema wale ambao watakula riba wanapofufuliwa yawm alqiyama, yub'ath yawm alqiyama wa yuqalu lahu khudh silahaka lilharb, ataambiwa chukua silaha yako upigane na Allah. Anasema faman yuthiqu dhalik, nani ataweza hayo? Riba watu wengi sana hawaifahamu, wengi sana, na wengi sana hawaifahamu, pengine wamesoma hawajafahamu, au hawataki kusoma hawaifahamu. Na kwa miamala ambayo tulikuwa nayo sasa hivi, miamala ya mabenki, miamala ya simu, miamala ya penshenia, miamala ya biashara zote, lazima kila mtu wetu sisi asome na aijue vizuri riba. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anasema, man atjara wa lam yatafaqah fi din akala riba shaa am aba, mwenye kufanya biashara na hajajua sheria za dini katika biashara, akajua nini halali, nini haramu, nini riba, nini faida, atakula riba akitaka asitaki. Na riba dhambi yake uliosema ni kubwa na ni laana. Katika hadithi nyingine Sahihi Muslim, Ibn Majah, hadithi ambayo Jabir bin Abdullah ibn Msikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu akila riba wa muwakkilahu wa shahidaihi. Allah anamlaani anakula riba, anakula riba na vile vile anowakilisha anamwakilisha yule kumsaidia na anashuhudia kwamba huyu anakula riba, wote laana.
Na laana ni tarbi min rahmatillah, ni kutoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema, man atjara wa lam yatafaqah fi ad-din faqad irtafama fi riba thumma irtafam thumma irtafam. Anataka kufanya mtu biashara, miamala yote kifedha, halafu hajajifundisha sheria za miamala hii katika dini, basi anasema atazama kwenye riba, thumma irtatam thumma tazama thumma irtatam thumma tazama, sio atakula, atazama. Na kama walivyosema dhambi yake ni kubwa. Watu waingia peponi, Allah tujalie katika hao sote, kwamba alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahish, wale ambao wataweza kujiepusha na madhambi makubwa na maasi makubwa mpaka kufa kwao. Amefanya mfano bahati mbaya, kwa kujua kutokujua, akawahi kutubia na kuacha kabla kufa kwake. Ndugu zangu Waislamu, riba imegawika sehemu mbili kuu, inaitwa riba jahiliya au riba alquran au riba an-nasia, kutoka katika ujahil kabla Uislamu, au riba ambayo imetajwa kwenye Qur'ani, au riba nasia ambayo ya kuchelewesha mtu. Nini maana yake? Unapochukua pesa kwa mtu au kampa yeye pesa, formula very simple. Unapochukua mtu pesa au kampa mtu pesa, halafu ukamwambia utaponilipa kama baada ya mwaka, kama baada ya miaka 10, 20, baada ya mwezi, lakini nataka unipe kiasi fulani kabisa, tuko unachukua pesa zake, au topa anapokupa, nakupa hii milioni 1 au milioni 10, nataka kila mwezi unipe 100,000 au 200,000 au 300,000 au laki au whatever. Tokea anakupa na tokea unachukua. Kullu qardin jarra manfaa fahuwa riba, kila mkopo ambao unaleta manufaa ya mwanzo kabisa, una fixed profit, hii inaitwa riba au interest au usury. Na ndiyo riba inatumika katika conventional bank zote, benki zote za riba ndiyo inatumika, na katika taasisi na SACCOS mbalimbali watu wanapeana mikopo, halafu anafiksi mtu kwamba nikupe kiasi fulani. Hii riba ilikuwa katika jahilia na imetajwa katika Qur'ani katika aya 275. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, wale ambao wanakula riba hii ambayo tumeitaja hatuamka au hatutoka katika makaburi yao yaumul qiyama, isipokuwa wanakuwa wanapepesuka kama anavyopepesuka mtu ambaye alipigwa na shetani, na katakuwa hayuko stable, kwa sababu riba ina destabilize economy yote ya ulimwengu, inafanya ulimwengu usiwe stable. Ile kuanguka kwa uchumi duniani mwaka 2008 ulioanza Marekani alafu ikaja dunia nzima, ilikuwa sababu kubwa ni riba. Kiislamu, unapochukua mtu pesa kwake, unapochukua mtu pesa inatakiwa mgawane faida, na sio tokea mwanzo ambia nipe faida kiasi fulani. La, unachukua mtu pesa kwake milioni 10, unafanya biashara, mtagawana faida na hasara, inaitwa mudharaba. Na sio mwambie mtu mwanzo nipe kiasi fulani, ikiwa ni taasisi, ikiwa ni benki, ikiwa ni mtu binafsi anakupa pesa, mnagawana faida ikipatikana, kwa sababu hamna biashara yoyote duniani ambayo una guarantee wewe utapata faida, hamna. Na ingelikuwa kila biashara unapata faida, tokea muuza njugu mpaka muuza almasi, wote wangekuwa mamilionea. Kwa sababu biashara inakuja faida, inakuja hasara, mara nyingine unarudisha pesa. Na ndio maana ikaambiwa huna ruhusa kufix mwanzo. Una fix mwanzo, mtu akipata hasara unaambia akupe faida, inaleta matatizo baadaye.
Unafilisi mali yake, unafilisi majumba yake, au kuna chochote kinatokezea. Leo tuna benki za Kiislamu. Tuna benki za Kiislamu zinatoa, hazitoi mudharaba keshi, kitu murabaha. Murabaha kwamba inakuuzia gari au itakuuzia nyumba kwa njia ya mkopo, utalipa ziada. Hii inaitwa bei, inaitwa biashara. Wananunua na wanakuuzia. Watu wengine wanasema hii sasa wana conventional bank. Riba inakuwa kwenye cash yenyewe. Yule kanunua kakuuzia. Anaweza kumwambia mbona hana duka? Mbona hawana store ya magari? Ile ni financial institution, taasisi ya kifedha. Si lazima uwe na duka na biashara. Hata mfanya biashara kawaida anaweza kununua mali Dubai isifike dukani kwake wala kwenye godown yake akaiuza. Si lazima. Lakini kutokufahamu. Halafu mtu anasema zote sawa sawa, ni hatari. Hatuwezi kuendeleza Uislamu ikiwa kila mmoja atatoa fatwa katika mdomo wake pasina kujua. Ni hatari kwanza, ni moja katika dhambi kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akatahadharisha katika surati An-Nahl akasema, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram taftaruna ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun. Wala msikae mkasema mkasingizia ili halali ili haram pasina kujua, bila kufanya bahthi, bila kufanya uchunguzi, bila kufanya research yote. Wasema ile halali ile fai ile haram. Unamsingizia Allah uongo kwamba ile halali ile haram. Wale ambao wanamsingizia Allah uongo hawatofanikiwa dunia na akhira. Na haya maneno washasema washirikina wa Makka waliomba waache riba kama hizi, wakasema innama albay'u mithlu riba, hii biashara sasa na riba. Allah subhanahu wa ta'ala akawajibu, ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Faman ja'ahu maw'izatu min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Na yote ambaye atamjia mawaidha akaitafuta akafahamu akasoma akaacha kula riba, basi Allah atamsamehe na tabaki na alichokuwa nacho mwanzo. Wa amruhu ila Allah wa man aada. Lakini yote yule atarudia akasikia akawa hajatafuta hajasoma hajaendea watu kuuliza, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema faulaika ashabun nari hum fiha khalidun, hao ndio watakuwa watu motoni watakaa milele kwa kula riba. Ndugu zangu Waislamu, tunapokuja katika miamala ya benki, miamala ya penshenia, miamala ya simu, ningeomba sana mnapokuja kutaka fatwa au kuuliza, muulize maulama au watu ambao wana elimu zote mbili, elimu ya fiqh almuamalat na elimu ya Islamic finance. Maulama walikaa miaka 50 iliyopita wakaanzisha Islamic finance kuepusha watu na riba na mabenki ya riba. Kwa utakuta vitabu vingi vya fiqh havijaandikwa, ni vitabu kiasi miaka 50 ndio vimeanza kuandikwa. Kwa hiyo muhimu sana, kwa sababu nasema haya, watu wengi wanakwenda kuuliza mashekhe wenzetu na mashekhe wetu, halafu wanawapoteza. Mashekhe wetu wanatusaidia sana, mashekhe wenzetu wanatusaidia sana, tunasaidia sana, lakini hakikisha kwa masala haya ya miamala na masala benki lazima mtafute mtu ana elimu zote mbili, fiqh muamalat na Islamic finance. Muhimu sana, otherwise tutakuwa kila siku tunatoa fatwa tunavyotaka wenyewe. Miamala simu hii, kununua voucher ni bidhaa, wengi wa maulama wamepitisha, lakini unapotiliwa pesa ukaambiwa hii ni faida yako kwa sababu ya kufanya muamala mingi, ni riba moja kwa moja. Lakini unapotuma pesa 100,000 ukachajiwa 8,000, ile ni service charge, sio riba. Service charge. Haya masala mimi nazungumza hapa kwenye member kwa kifupi sana, lakini kila mtu anatakiwa awe na muda, awe anafuata walimu, anauliza na kuwafuatilia vizuri sana. Masala penshenia vile vile, Wana fix profit ya mtu, mtu kafanya kazi miaka 10, 20, 30, alafu wanaifix, wanamtia mtu kwenye riba pasina kutaka. Kwa sababu hizi njia zote za miamala ziko katika njia za kitaghuti. Ni hatari sana miamala yote hii katika njia za kitaghuti. Kwa hiyo watu wa penshenia, miamala ya simu, benki zote za conventional bank, mtu atahadhar sana. Unachoruhusiwa katika conventional bank iwe pesa zako zinapita tu na sio kusave. Hapana budi, inabidi mtu akulipe kutumia benki ya riba, au wewe kutuma pesa kwa kutumia benki ya riba, au kutumiwa kwa benki ya riba, sawa, lakini kuweka haitakiwi. Na maulama akasema, wakachukua ushahidi katika Surat Al-Maida aya ya 4, wakasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, na jisaidianeni katika mambo ya khairi na msisaidiane katika masala madhambi na maasi. Benki zote zinahitajia depositors money, pesa za watu walioweka. Kwa hiyo unapokwenda pale ukasave pesa zako katika conventional bank, halafu leo ukasema mimi ile riba sichukui na igawa, sio sawa. Fatwa ilitoka katika Majma Fiqh al-Islami, madhali sasa hivi ziko benki za Kiislamu, huruhusiwi kusevu pesa zako katika benki za riba. Kuna Amana Bank, kuna PBZ Islamic Bank, kuna KBC na Islamic Branch, kuna NBC na Islamic Branch, huruhusiwi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nazungumza haya asidhanie mtu labda napiga debe mabenki. Mimi si mfanyakazi wa benki, ni mwalimu na mfanya biashara, lakini lazima tutahadharishane. Kwa ni muhimu sana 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 mtu kufuatilia masala yote haya, asije mtu akafa na dhambi hii kubwa. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe la haki tuweze kulifuata na tuonyeshe la batil tuweze kuliepuka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu innahu barrul karim.